MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ma faragha an-natiqu bihi famah وافتتح كلمة عظمت منته وعمت رحمته وتمت كلمته ونفذت مشيئته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. الحمد لله على آلائه والحمد من نعمائه من خصنا بخير أنبيائه. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تشفى الأوام وتخشع الظلام وتكون لنا العدة الواقية في حشرجة الأنفس وسكرات الحمام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير البرية أقصاها وأدناها، وهو أبر بني الدنيا وأوفاها، وأبدل الخلق رشدا من ضلالتهم وثل بالسيف لما عز عزاها. دعانا إلى الإسلام وجنبنا عبادة الأصنام وسنمنا ذروة عز لا ترام، ونثر يافوخ الشرك نثرا ليس له من بعده نظام. وصلوات الله وسلامه عليه ما التأم شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الذكر ذكر الله، وخير الهدي هدي الأنبياء، وخير الملل ملة إبراهيم عليه السلام، وأحسن السنن سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر المعذرة المعذرة حين يحضر الموت، وشر الندامة ندامة يوم القيامة، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فاتقوا الله حق التقوى، فإن أجسادنا على النار لا تقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وحاسبوا أنفسكم ما دمتم في زمن الإمهال، واعملوا ليوم العرض على الكبير المتعال، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Inna lilmuttaqina fi jannatin wa uyun wa 'anil nari mubadun. Hakika wacha Mungu makazi yao ni katika pepo aliyoiandaa Allah, Na pepo hiyo iko na madimbwi mazuri ya maji, na isitoshe wao wataekwa mbali na moto. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyotutilia taufiki kwa rehema yake. Leo tumekuja kwa mara nyingine msikiti huu Umar bin Khattab kwa takrima zenu kubwa mnaotufanyia. Ndo nyumbani tukirudi huwa tunatamani turudi tena kuwa wageni wenu. Situmai kwamba hata tukirudi zaidi ya mara tatu mutachoshwa na sisi, na wala sisi hata tukirudi mara kiasi gani hatutawacha kutamani kurudi kwa wageni wenu tena. Hamu yetu ya kurudi Unguja inazidi kuwa kubwa kila tukija Unguja. Tunamuomba Allah wakirimu kama mnavyotukirimu. Ikiwa deni hatuwezi kulilipa, yeye Mola wetu yuweza kutulipia. Nashukuru kwa mara nyingine tena Sheikh Msallam Ali yuko katika muhadhara wetu sisi watoto wake na vijana wake. Na nikisema hivyo sitakuwa nimepitiliza, bali itakuwa hiyo ndio uhalisia na ukweli na uhakika, kwa sababu kiumri ni sawa sawa na wazazi wetu au amewazidi wazazi wetu, na kwa upande wa da'wa yuko muda mrefu sana na tumejifunza mengi kwake. Wacha tu kujifunza kwa yale anayoyasema, bali pia tunajifunza kwa yale tunayoyaona kwake. Na tabia ya mtu inaweza kufunza mengi kushinda maneno yake. Kikubwa tunamuomba Allah tabaraka wa taala azidi kutufanya sisi ni wanafunzi bora wa kusoma mengi kwake, na azidi kumjalia yeye kuwa ni kioo mbele ya macho yetu. Huenda tukabeba jina la ushehe kama yeye, lakini kiuhalisia hatuwezi kuyafanya yale aliyoyafanya yeye. Allah ampatie umri wenye baraka, awe miongoni mwa wale watu ambao kwamba Mtume amesema khairun nasi man tala umruhum wa hasuna amaluhum, mbora wa watu ni yule ambao kwamba umri wake umekuwa mrefu na amali yake ilikuwa mzuri. Na pia awe miongoni mwa wale ambao kwamba miftahan lilkhair mighlaqan lishar, ni mfunguzi wa kila khairi na ni sababu ya kufungika kila shari. Allah asimchukue kwa haraka, kwa sababu itakuwa ni pengo ambalo kwamba hakuna anayeweza kuliziba. Ni thulmatun la tusad wa najmun tumis, ni pengo lisilozibika na itakuwa ni nyota iliyozima. Na tuendelee kuwaombea mashekhe wetu dua kama hizi, lakini mara nyingi mimi nawaombea vijana na nakariri kila wakati, kwa sababu najua mtihani huu hakuna mahali umekosa kuingia, ingawaje imetofautiana. Kuna mahali imeingia kiundani zaidi na kuna mahali imeingia lakini haijaingia sana. Na msumari uliodidimia vizuri katika mbao huwa lazima utaabike kuung'oa katika hiyo mbao, lakini msumari uliingia kidogo, hata mtoto ambaye kwamba hajakomaa ni wepesi kwake kuung'oa, si ndio? Saizi tuko katika wakati ambao kwamba vijana wengi kama sisi tukiona tumeweza kuketi viti vya mashehe wetu, basi hatua ya kwanza tunaonesha watu kasoro za mashehe wetu, na labda sio kasoro tu walizokuwa nazo, bali tutawatengenezea picha waonekane uko na kasoro na kumbe hawana kasoro. Ndio mimi mara nyingi nawaambia vijana tusiwe kama picha za Kichina. Mnazijua picha za Kichina? Yaani movie za Kichina. Movie za Kichina Ili yule actor aonekane ni mjuzi kwa kupigana zaidi, huwa sharti ni moja, lazima ampige mwalimu wake. Ndio tunasema yule ni mkali zaidi kwa sababu amempiga mwalimu wake. Na hivyo hivyo katika maduati wa zama hizi, wakianza dawa, kitu cha kwanza wanaoangalia wale watangulia. Tafadhalini, mimi naomba tusiangalie kasoro za wale waliotutangulia, kwa sababu pia sisi tuliofuatia lazima tutakuwa na kasoro zetu, bali tujue ni mazuri kiasi gani waliofanya, tuzidi kufanikisha kile kizuri walichokifanya, na tuzidi kuwa ni sababu labda ya yale maovu tunayoyaona kuyafisha yasiendelee kupata uhai. Lakini kila mmoja na mtihani wake kulingana na wakati wake, na mitihani waliovumilia wao ndio imetupelekea leo sisi kuwa na uhuru na wepesi wa kuongea chochote na tuko na amani. Kwa hiyo hilo litosheleze sisi kuwapatia shukrani na kuwaombea kheri. Mada ambayo kwamba nataka nigusie leo, na mimi pia nafurahi nimesuhubiana na kakangu ndugu yangu Abu Lujaina Hamza Siddiq, na ametoa khutba hapa, na sikupenda niongee peke yangu, yeye pia tutampa nafasi aongee, lakini mwisho tutamuomba Sheikh Msallam awe ndo mwenye kuhitimisha muhadhara wetu huu, na yeye akihitimisha ndo tutapata uhakika wa kusema khitamuhu misk, si ndio? Barakallahu fik. Muhadhara wangu nitagusia maneno ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala aliposema alkhairu fi khamsati umur, khairi iko katika mambo matano. Khairi iko katika mambo matano. Ghina nafs, iko kwa kutoshelezeka kwa nafsi. Wa kaful adha, na kujiziwia kutowaudhi watu. Wa kasbul halal, na kuchuma kilichokuwa cha halali. Wa taqwa Allahi, na kumcha Allah. Wa thiqatu billah, na kuwa na thika nzito na Allah zaidi. Ikiwa muda utaniruhusu nitagusia japo mambo matatu na mengine nitamwachia ndugu yangu Sheikh Hamza Siddiq. Ghina nafsi, kutoshelezeka kwa nafsi. Maafa mengi yaliyopatikana hapa duniani, hasa kwa vijana wengi, huweza kubebwa na mawimbi mingi ya fitna na uasharati na anasa, ni kwa sababu imekosekana kitu cha kutoshelezeka kwa nafsi. Utosheke na kile Mungu alichokujalia, utosheke na kile Mungu alichokupatia, uridhike na hali uliokuwa nayo. Vijana wengi ama watu wengi wanashindwa kufahamu ya kuwa kila kitu kinakuja kwa wakati wake, na wanashindwa kufahamu ya kuwa kila ukitaka kuchuma ni lazima uwe na subra, lakini pia uwe na bidii. Sasa pale ilipokosekana mtu kutoshelezeka kwa nafsi yake, ikawa anaenda mbio kwa kila hali, apate kwa halali ama haramu, lakini yeye apate. Siku zote ukiwa umetoshelezeka kwa nafsi yako, utaishi kulingana na Mola wako alivyokupangia, wala sio kulingana na vile wewe unataka. Kwa sababu Allah katika maisha haya anakupatia unachostahiki, wala hakupatii unachotaka. Hata mzazi bora yafaa ampatie mtoto wake anachostahiki, si anachotaka. Ikiwa kwa mzazi ataangalia kukupatia unachostahiki kilichokuwa bora, wala asikupatie unachotaka, je, unatarajia vipi Mungu ambao kwamba anajua Kitakachokuwa na kilichoko na kilichopita na ambacho kwamba pia akija kuwa vipi kingelikuwa kingekuwaje. Sijui mnanifahamu? Sasa wewe lazima ujue kuwa Allah tabaraka wa taala kuna mengi amekupatia hali ya kuwa hujamuomba. Kabla ya kutaka mengine kwa njia isomridhisha Allah, kwanza mshukuru Mola wako kwa alivyokupatia hali ya kuwa hujamuomba. Na maulama wenye hekima wanasema fa inna shukra huwa alhafidhu wa huwa aljalibu. Fa inna shukra huwa alhafidhu wa huwa aljalib. Huwa alhafidhu li ni'mati almawjuda wa huwa aljalibu li ni'mati almafquda. Hakika pale unaposhukuru unapata faida mbili. Faida ya kwanza, neema uliyokuwa nayo kwa kushukuru inahifadhika. Lakini faida ya pili, ukishukuru utaongezewa neema ambayo kwamba hujakuwa nayo. Ndio Allah tabaraka wa taala akasema la in shakartu la azidannakum. Hii ni miongoni mwa aya ya kuonesha Allah ni mwingi wa kushukuru. Ni mwingi wa kushukuru. Mkishukuru nitawaongezea. Kiuhalisia na kiuhakika, yoyote alikufanyia mazuri lazima mshukuru. Je, ni lazima unayemshukuru kwa mazuri aliyokufanyia akulipe kwa kuwa umemshukuru? Mnanielewa? Je, ni lazima unayemshukuru kwa mazuri aliyokufanyia akulipe kwa kuwa umemshukuru? Hata haifai akulipe, kwa sababu wewe ndo lazima umshukuru. Lakini Allah kwa sababu ni mwingi wa kutoa shukrani, inna rabbi ghafuru shakur, Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kutoa shukrani. Ndo maana kwa machache tunaoyafanya anatulipa zaidi tunavyotarajia. Ndo maana kwa mengi maovu tuliokuwa nayo anatusamehe, na hapo ukishukuru anakulipa, la azidannakum, nitawaongezea mkishukuru. Lakini masikitiko ni kwa binadamu haoni uzito kumshukuru binadamu mwenzake kwa mazuri anayofanyiwa na binadamu mwenzake, lakini ana uzito kumshukuru Mola wake kwa neema nyingi aliyopewa na Mola wake. Wakati binadamu ukimshukuru hata kuongezea, sababu umefanya mazuri ushamshukuru, lakini Allah ukimshukuru lazima kuongezea. Na binadamu yoyote mazuri atakayokufanyia, huenda kwa mtizamo wake ni mazuri, lakini yakazalisha majuto kwako kwa mazuri aliyokufanyia. Tumeelewana? Kwa sababu yeye hajui ninachokufanyia kitaleta na shida gani mwisho. Ndugu yangu, umeishi miaka mingi hauna gari, nimekuzawadia gari hii. Baada ya siku mbili tatu mpata ajali, umkuwa mlemavu. Kweli angejua kwamba hii ajali itakupatia ulemavu angekuzawadia? Na wewe pale unapopokea, unapokea kwamba huyu amenifanyia ihsan, amenifanyia mazuri, unamshukuru shukrani za kila rangi, lakini mwisho wa kuisha unapata ajali na hiyo gari. Lakini Allah tabaraka wa taala, neema yoyote atakayokupatia, ima uelewe ama usielewe, lakini kiuhakika hiyo neema iko na kheri kwako iwapo utashukuru na utaielekeza neema ile kwa njia anayoridhia Mola wako. Sasa lazima kila mmoja awe na kutoshelezeka kwa nafsi. Pale watu walipokosa kifaa hichi, ndo pale wameishi katika maisha ya kuhusudiana. Kila mmoja anamuhusudu mwingine, kila mmoja hana amani na mafanikio ya mwingine, mpaka mara nyingine unahisi ya kuwa pale wewe umekosa na mwingine amepata, ni kana kwamba ulichokikosa wewe ndo kapewa mwingine, na huu mwingine kupata ndo sababu ya wewe kukosa. Allah tabaraka wa taala ufalme wake hauna kipimo. Si ati alipokosa kutupatia sote ni kwa kuwa akitupatia sote bajeti yake hairuhusu.
Tajiri yoyote, hata awe tajiri kiasi gani, hawezi kupeana kwa watu bila kiwango na vipimo. Matajiri katika biashara zao huwa wanaweka pesa ya rasilimali ya biashara, pesa ya faida na pesa ya kupeana kama sadaka. Wameweka kiwango fulani, haipiti hicho kiwango. Utaenda kueleza shida zenu, muombe, mwisho utaambiwa kwa mwaka huu bajeti ya kusaidia watu ilishafika kiwango tulichokuwa tunakikusudia. Kwa hiyo wewe ikiwa unahitaji tukusaidie, tutakuweka mwakani katika listi, si ni hivyo? Lakini Allah tabaraka wa taala ufalme wake hauna kipimo. Hakumpatia mwingine akakunyima wewe kwa sababu ameweka budget. Akiwapatia nyote ataharibikiwa, ufalme wake utatatilika. La, bali Allah katika Qur'an anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadari ma yasha. Lau Allah angeitandaza riziki kwa waja wake akawapatia kila mmoja akawa ni mfalme, kila mmoja ni tajiri, kila mmoja angetaka kuonesha ubabe wake kwa mwingine, ufisadi ungezidi kuenea, dhulma zingezidi kupatikana. Na hivi kweli sote tungekuwa matajiri, ni nani angeridhika kwenda kumsafishia mwingine nyumba yake, kuwa mfanyakazi kwa mwingine? Ndio Allah tabarak wa taala akasema warafaa ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya. Kila mmoja amepewa daraja yake, na sio, zingatieni haya ninayosema, sio wewe utabakia ni mdogo kwa yote, mwingine ni mbora kwa yote. Kuna mambo ambayo kwamba yule unayemwona tajiri yuko nao wewe hauna, na hali kadhalika kuna mambo wewe unajiona maskini uko nao tajiri hana. Itoshelezeke ile amani unayoipata wewe popote, ukipatwa na usingizi unalala, ni kitu ambacho kwamba wewe unacho tajiri hana. Lakini yule tajiri ile alale ni lazima ameze vidonge na upate usingizi, si ndio? Na ule usingizi anaopata ni wa kufunga jicho, lakini akili yake kichwani bado inafanya kazi, hailali. Na afadhali uchoke mwili kuliko uchoke akili. Ukichoka mwili walala vizuri, akili yapumzika, lakini ukichoka akili, mwili wachoka na kichwa chako chachoka, hakuna amani tena. Tuweni na ghina nafsi, kutosheka kwa nafsi. Pale unapoona mwingine yuko na neema zaidi yako na wewe unatamani neema ya yule, jua ya kuwa yule amepewa na Mola wako, na amepewa kwa wakati ambao kwamba anastahiki kupewa. Hakuna yoyote alizaliwa tu moja kwa moja akapewa, kila mmoja alipewa kwa wakati wake. Allah anasema likulli ajalin kitabu, kila muda umewekwa katika kitabu. Hatta yablugha alkitabu ajala, mpaka kile kitabu muda uliowekwa ndani ya kitabu ifike. Likulli ummatin ajal, idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kila kitu kinaenda na muda wake. Usitake wewe leo, vijana wengi kilichowafanya waingie katika masaibu na matatizo mengi, wamekosa ghina nafsi, lakini wametaka kupata nyingi kwa haraka na kwa wepesi. Mambo mangapi hayo? Matatu. Wanataka wapate nyingi, hawataki wapate chenye baraka, bali wao wanajali kingi. Alafu wanataka kupata kwa haraka, kwa haraka. Basi ingekuwa inawezekana kupatikana kwa haraka, Allah angejalia miembe tupande leo leo na kesho tule maembe, hiyo ingekuwa haina madhara. Lakini mbona inachukua muda ndo tuvune? Na Allah angejalia mtoto azaliwe leo leo na aanze kutembea kumsaidia babake kubeba mikoko, lakini mbona inachukua muda? Kuonesha kwamba kila kitu ukikipata baada ya tabu na muda kinakuwa na kheri zaidi. Kisha wanataka kupata kingi kwa haraka, kwa wepesi, hawataki kutaabika zaidi. Na Waarabu wanasema biqadri ma tataanna tajidu ma tatamanna, biqadri ma tataanna Tajidu ma tatamanna, kwa kiasi unachopata tabu ndo unapata unachokitamani. Imam Shafi akasema biqadri alkaddi tuktasabu almaali wa man talaba alula sahira allayali wa man rama alula min ghairi kaddin adaa alumra fi talabi almuhali tarumu alizzata thumma tanamu layla yaghusu albahra man talaba allaali. Biqadri alkaddi tuktasabu almaali, kwa kiasi ya bidii yako na juhudi zako na tabu unaopata ndo utapata lile jambo la juu zaidi. Waman talaba alula sahira allayali, na anayetaka mambo ya juu ni lazima afanyeje? Akeshe. Lakini leo vijana wengi wanataka mambo ya juu, lakini yanaowakeshesha ni yapi? Ni starehe na anasa peke yake. Waman rama alula min ghairi kaddin, na yoyote anayekusudia kupata mambo ya juu bila ya bidii na kutaabika, adaa alumra fi talabi almuhali, lazima apoteze umri wake kwa kutafuta kitu kisichowezekana. Tarumu alizzata thumma tanamu layla, hivyo unataka jambo la izza na la kukuweka juu kisha ulale. Yaghusu albahra man talaba al-laali, upiga mbizi kwa bahari anayetaka lulu, lazima apige mbizi ndani ya bahari, si ndio? Kwa hiyo ukitaka usitaabike, fanya bidii utaabike wakati watu hawataabiki, kisha wewe hautataabika. Ukitaka usitaabike, fanya bidii utaabike wakati watu hawataabiki, kisha wewe hautataabika. Man taiba hina yastarihu nnas istaraha hina yat'abu nnas, anayetaabika wakati watu wanastarehe, basi atastarehe wakati watu wanafanyaje? Wanataabika. Na hivi ndio ilivyo. Ukitaka wewe upate pepo ni lazima utaabike duniani, na ukitaka usitaabike duniani lazima utataabika akhirani. Ndio ukaona katika hadithi al-Qudusi Allah tabaraka wa taala akasema, la ajma'u li'abdi khawfaini wala amnaini, simkusanyii mja wangu hofu mbili wala amani mbili. Atakayekuwa na hofu duniani atapata amani akhirani, lakini atakayekuwa na amani duniani atapata hofu akhirani. Sasa wewe utaangalia ni amani ipi unataka, amani yenye kuisha upate hofu yenye kudumu, au hofu yenye kuisha upate amani kwa hofu yenye kudumu isikukute. Ghina nafsi, lazima uwe na utoshelezeke kwa nafsi yako. Mmoja katika maulama, Abdullah ibn Mubarak rahimahullah ta'ala, alipita mahali akaona kijumba kimejengwa cha makuti na nyasi. Akasikia mtu anakariri maneno, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Mara nyingi dua hii inakaririwa ikiwa mtu yuko katika neema zaidi, lakini mtu yuko katika mitihani anasema alhamdulillah ala kulli hal, si ndio? Sasa yeye aliposema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat, akaja Abdullah ibn Mubarak kuangalia huyu mtu anasema hivi, ana neema zipi? Kijumba chenyewe ndio hichi cha makuti, ni neema gani uko nazo? Alipokuja kumtizama yule anakariri haya maneno, akampata ni mtu aliyokuwa na mapungufu aina tatu. Kwanza ni kipofu aone, alafu pili ni mtu ambaye kwamba mikono yake imekatwa na miguu yake imekatwa. Kipofu aone, mikono imekatwa na miguu imekatwa, nyumba yenyewe ya makuti. Alafu yasema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Akashangaa sana Abdullah ibn Mubarak, akamuuliza ni neema gani wewe uko nayo? Kijumba ndo hichi, na wewe mwenyewe ni mlemavu, huoni, huwezi shika wala huwezi kutembea, neema gani uko nayo? Angalia ghina nafsi ilivyo. Akajibu akasema, neema niliyokuwa nayo na ninamshukuru Allah nao, Allah huwa alladhi a'tani lisanan dhakira, Wa qalban shakira wa jasadan ala albalai sabira. Allah amenipa mimi moyo wenye kushukuru, qalban shakira. Kisha yeye Allah amenipa mimi lisanan dhakira, ulimi unaomtaja yeye Allah tabaraka wa taala. Kisha yeye Allah tabaraka wa taala amenipa wa jasadan ala albalai sabira, mwili ambao kwamba ni wenye kusubiria juu ya mitihani. Subhanallah. Sasa wewe ni kitu gani kilichokupungukia mpaka umekosa utulivu katika nafsi yako, umekosa kanaa, wababaika huku na kule, hujali unachokichukua cha halali ama cha haramu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa analala katika mkeka hadi mkeka unaathiri mgongo wake, Umar bin Khattab radhiallahu anhu anamuuliza, Kisra na Kaisar wanalala katika hariri, wewe Mtume wa Allah unapata tabu. Akawa anarudia maneno sema, ala tarda lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Ewe Umar bin Khattab, huridhiki kwamba Allah amewapatia wao dunia na sisi tumepewa akhira? Ukijua uhalisia wa hii dunia ilivyokuwa, lazima utakuwa na kanaa, lazima utatosheka na nafsi yako. Mimi nashangaa sana, na hii ni nasaha naipatia pia nafsi yangu. Hii dunia ambayo kwamba ukiishi utakavyoishi utatoka katika ujana uingie katika uzee. Dunia ambayo kwamba ukiishi utakaoishi utatoka katika furaha utaingia katika huzuni. Dunia utakavyoishi utatoka katika kicheko utaingia kwa kilio. Dunia unaoishi utatoka katika uzima utaingia katika ugonjwa. Dunia unaoishi utatoka katika uhai utaingia katika kifo. Mbona tena tupigane kwa sababu hii dunia, tukose kukinai na hii dunia? Leo ingekuwa vile tunavyoipigania dunia ndio tuipigania akhira, hakuna kuzeeka, hakuna kuhuzunika, hakuna kufa, hakuna kugonjeka, hakuna pia kunuka. Na hiyo ndio sehemu ambayo kwamba yafaa tupiganie zaidi. Sehemu hiyo ndio tufai kukinaika nayo, tufanye bidii zaidi. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata amesema, mkimuomba Allah tabaraka wa taala janna, mkimuomba Allah pepo, msimwambie tu nipe pepo, fasaluhu alfirdaus al'a, muombeni Allah pepo ya juu ya Firdaus. Bimaana huku kuitafuta akhira utakani wewe ukinaike, useme mimi nipate tu ile ndogo ndogo inanitosha. Fanya bidii upate ya juu zaidi, kuwa na malengo ya juu katika khair. Lakini sisi katika dunia ndo tumekosa kukinaika kwa nafsi na tunaenda mbio katika hii dunia, bali tuende mbio kuijenga zaidi akhira yetu. Mshairi anasema, la tarkunanna ila alqusuri alfakhira wadhkur idamaka hina tumsi an-nakhira wa idha ra'aita zakharifa ad-dunya faqul inna al-'aysha 'ayshu al-akhirah hiya al-qana'atu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahatu al-badani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighayri al-qutni wal-kafani. Usigande katika dunia hii upate kuishi zaidi katika dunia hii kana kwamba utaishi milele. Wataka makasri yenye fakhri. Sisemi ni makosa kutafuta kasri zenye fahari, sio makosa, lakini zitafute kwa njia ya halali. Hiyo ndo muhimu zaidi, zitafute kwa njia ya halali. Lakini pia kumbuka mifupa yako, wadhkur idhamaka hina tumsi nakhira, pale itakapobadilika iliwe katika ardhi pindi utakapozikwa. Na ukiona mapambo ya dunia kumbuka ya kuwa innal aisha aishul akhirah, maisha mazuri ni yale utakayopata akhira. Hii itakusababishia uwe ni mwenye kukinai na kutosheka kwa nafsi yako. Na ukitosheka kwa nafsi yako utakuwa mfalme, kwa sababu ukitosheka utamhitajia yoyote. Na watu wako aina tatu, wanasema ihtaj ila man shi'ta takun asira wastaghni Amman shi'ta takun nadhira wa ahsin ila man shi'ta takun amira. Muhitajia yoyote utakaomuhitajia, lakini jua utakuwa mtumwa wake baada ya kumuhitajia. Na toshelezeka na yoyote, usihitajie chochote kwake, utakuwa sawa sawa na yeye. Na mfanyie yoyote mazuri, wewe ndio utakuwa amiri wake na kiongozi wake. Ahsin ila nasi tastabid qulubahum, wafanyie mazuri watu utazitawala nyoyo zao. Lakini wallahi kinachosikitisha, binadamu akikufanyia mazuri atatawala moyo wako, lakini Mola wetu ametufanyia mengi mazuri, hajatawala ndani ya nyoyo zetu, hajatawala ndani ya nyoyo zetu. Anatufanyia mazuri kila siku, lakini sisi hatukubali kurudisha mazuri yake kwa kuyafanya anayoyataka Mola wake kwa kutumia Mola wetu kwa kutumia neema zake. Lazima tuwe na ghina nafsi na tuweze kutoshelezeka. Tukitoshelezeka tutasalimika na mikasa na masaibu mengi sana. Ukitoshelezeka hautakuwa ni mwenye kumuhusudu yoyote. Utajua yule kapewa na Allah, na Allah atanipatia pia mimi muda ukifika. Ndio Allah tabaraka wa taala akasema, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd lirrijali nasibun mimma kasabu walinisai nasibun mimma iktasabna was'alu Allaha min fadli. Wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, wala msitamani kile waliofadhilishiwa baadhi yenu juu ya baadhi. Kwa upande wa wanaume wana fungu lao kwa wanayochuma, na upande wa wanawake wana fungu lao. Lakini wasalu Allah min fadli, muombeni Allah fadla zake. Allah ndo mwenye kupeana, kwa hiyo muombe. Na ili wewe upate usichokuwa nacho, mshukuru Allah kwa ulichokuwa nacho, ndo atakupatia usichokuwa nacho. Tuko pamoja? Na isiwe kila wakati unatamani upewe usichokuwa nacho, kwa sababu utajutia ukipewa. Ha? Allah akimwelezea Qarun anasema fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Alipotoka na mapambo yake, amejigamba, amejifakhiri. Wenye kutizama jicho la dunia walisema laiti na sisi tungepewa kama alivyopewa yeye. Amesahau kwamba huyu amepewa mali lakini hakupewa imani, na wao wamepewa imani hawakupewa mali. Mali utaimiliki nyingi, lakini huwezi itumia yote, na uliotumia ndo yako, lakini uliomiliki bado hajakuwa yako, si ndio hivyo? Unaweza miliki mali nyingi lakini huwezi itumia yote. Uliotumia ndio yako, umepata uhakika kweli hii ni yangu kwa sababu ushaitumia. Lakini ile ambayo kwamba hujaitumia ukifa sitotumiwa na wengine. Sasa wao wakatamani mali ya Karun, lakini wenye akili ya busara walisemaje? Wailakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan, ole wenu thawabu za Allah ni bora kwa aliyeamini na akatenda mema. Huyo hajaamini wala hatendi mema, usitamani. Lakini angalieni Allah kwa hikma yake na busara yake kutuonesha kwamba msitamani siku zote kitu ambacho kwamba hujapewa upewe, usitamani. Allah sema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza Karun na majumba yake katika ardhi. Hivi mnadhania Karun alididimizwa tu mara moja? La, angedidimizwa mara moja ingekuwa na mazingatio kwa wengine. Lakini Allah amdidimiza Karun pole pole. Ile mali nyinyi mnaitamani, wacha Karun aitumie ila sididimie kama itamsaidia. Kwa sababu angedidimizwa kwa haraka, tunaweza sema labda hakupewa muda, angepewa muda mali yake ingemsaidia, si ndio? Lakini Allah kamdidimiza pole pole, mali unaotumia sasa siku usididimie.
Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah wama kana min almuntasirin, hakuwa na vijana ambao kwamba wanaweza kumnusuru kinyume cha Allah, na hakuwa ni mwenye kunusurika. Walipoona hivyo walisemaje? Laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, lau Allah angetuneemesha hii mali ya Karun tunayoitamani tukapewa, pia sisi tungekuwa pamoja na yeye twadidimizwa katika ardhi hii. Kwa hiyo shukuru kile Mungu alichokupatia, kuwa na kanaa na kile Mungu alichokupatia, na muombe Allah tabaraka wa taala akupatie chenye kheri na wewe, kwa sababu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua sana hii, na akijiomba akingwe na mambo manne, akisema Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha, min qalbin la yakhsha, wa min du'ain la yusma, wa min nafsin la tashba, wa min ilmin la yanfa. Ewe Mola wangu, nakuomba unikinge mimi na moyo usiokuwa na khushu, na dua isiyosikika. Sio isiyosikika kwa sababu Allah kuna baadhi za dua hasikii, isiyosikika kwa maana isiyojibiwa. Kwa pamoja, isiyojibiwa. Wa min nafsin la tashba, na najikinga na wewe kutokamana na nafsi ambao kwamba haishibi, la tashba, haishibi. Wa min ilmin la yanfa, na najikinga na wewe na elimu isiyokuwa na manufaa. Jambo la pili, ndugu zangu, katika mambo matano Imam Shafi amesema khairi inapatikana ndani yake. Jambo la pili, kaful adha, kujizuia usimuudhi mwingine. Hata maulama wakiongelea kuhusu namna gani mume na mke wanaishi katika ndoa kiuzuri, katika ile aya inayosema waashiruhunna bil ma'ruf, waashiruhunna, na ishini na wao katika wema. Na kuishi katika wema si mume tu anatakiwa aishi na wao katika mema, hata mke anatakana aishi na wewe katika mema. Lakini wakitafsiri hii waashiruhunna bil ma'ruf, wanasema sio wewe kuwa na tahadhari usimuudhi yeye, lakini ni mume kuwa tayari kuvumilia maudhi ya mkewe. Tuko pamoja? Sio wewe kuwa na tahadhari kutomuudhi mke wako, lakini ni wewe kuwa tayari kuvumilia maudhi ya mke wako. Wallahi, ukija kuangalia Sheikh Msallam yuko hapa na yeye katika tafsiri ya Qur'an ni mbobeaji zaidi. Ukija kuangalia kwa Qur'ani na hadithi, 90% wanaoleta maudhi katika ndoa ni wanawake. Qur'ani na hadithi. Katika Qur'an Allah sema fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu khairan kathira. Iwapo mtachukizwa na hao wanawake mkawachukia na jambo fulani. Sijui Sheikh Msallam atanifahamisha hii aya imekuja ikiwa mume atachukizwa na nani? Mke, si ndio? Je, kuna aya nyingine yoyote ikiwa mke atachukizwa na mume? Fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Na mkichukizwa na jambo lolote kwa wale wake zenu, huenda mkachukia jambo na Allah amejalia katika jambo hilo khairi nyingi. Hii ni aya mimi sijaona kinyume chake, bimaana mke ameamua katika Qur'an, na mkichukizwa na waume zenu katika jambo huenda mkachukia kitu na ndani yake ikawa kuna khairi nyingi. Sijaona aya nyingine iliyokuja hivyo. Lakini pia ukija kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la yafruk mu'minu mu'minatan, yani wewe mume muumini wa kiume usimchukie muumini wa kike mke wako. Kwani utamchukia ikiwa haja kuchukiza? Ikiwa haja kufanyia mambo ya kufanya uchukie, utachukia tu. Labda huo ushafanyiwa sihiri ndio itatokea hivyo, lakini kwa mzima lazima kuna jambo limefanyika. Lakini Mtume mbele akasema Ukichukizwa na tabia fulani utaridhishwa na nyingine. Sasa ni lazima ujiziwie usiwaudhi wengine. Wallahi watu wengi 99% tunajikinga kwa maneno yetu tusiwaudhi wengine, tunajikinga kwa matendo yetu tusiwaudhi wengine, lakini hatujikingi kwa nyoyo zetu kuwaudhi wengine. Mnanielewa sijui? Pale unapomdhania mtu maovu tayari ushamuudhi mtu. Sema mtu unayemdhania maovu kwa sababu hadhihirikiwi na kile kibaya unachomdhania katika kifua chako, ndo maana anacheka na wewe, lakini yote yanakuwa ni sawa sawa na maudhi. Na wengi wanaweza jiziwia wasimsengenye mwingine kwa maneno, wasimsengenye mwingine kwa matendo, lakini hawajiziwii kumsengenya mwingine kwa nyoyo zao, kwa kudhania watu vibaya. Haya pia ni katika maudhi. Safisha kifua chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni mtu gani anapendwa zaidi na Allah na ni mbora zaidi mbele ya Allah, akasema saduqul lisan mahmumul qalb, ni mtu aliyekuwa na ulimi wa ukweli na aliyekuwa na moyo uliotakasika, ndani yake hakuna chuki, ndani yake hakuna hasad, ndani yake hakuna kudhania watu mabaya. Na yule sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipombashiria pepo mara ya tatu, Abdullah ibn Umar ama Abdullah ibn Abbas akataka kujua huyu ana jambo gani zaidi yafanya mpaka bashiriwa pepo. Mwisho alikuja kugundua hakuna jambo jipya zaidi ya yeye halali isipokuwa anasafisha kifua chake kwa kuwasamehe ndugu zake waliomkosea, asiwarundikie chuki katika moyo. Kwa hiyo wewe ujiziwie usimuudhi mwingine. Na wallahi tabia njema ni kitu kizuri, lakini pia kumvumilia mtu kwa tabia yake mbaya ni katika tabia njema. Pia kumvumilia mtu kwa tabia yake mbaya ni katika tabia njema. Ndio maana kuna wengine wakasema liannana natahammal fa ba'dhu an-nas yadhunnuna annana la nash'ur, kwa sababu sisi tunavumilia, baadhi ya watu wanadhania ya kuwa sisi hatuhisi maumivu. Jiziwie, usimuudhi yoyote. Si kwa maneno yako usimuudhi yoyote, si kwa matendo yako usimuudhi yoyote, si kwa moyo wako usimdhanie vibaya yoyote. Kuna jamaa mmoja alikuwa na rafiki yake, sisemi chanda na pete, nasema kucha na kidole, kwa sababu pete hutolewa kwa chanda, si ndio? Lakini kucha iachane na kidole, si ndio? Isipokuwa kucha hizi zilizotokea saa hii wanawake wabandika katika vidole. Zamani ilikuwa ukimwona mtu amekutokea na makucha makubwa wakimbia zako na za kuazima. Lakini siku hizi huwezi ona mrembo mpaka uone makucha mbandiko marefu, si ndio hivyo? Allahu almusta'anu alayhi tuklan. Sasa huyu jamaa alikuwa na rafiki yake kipenzi, akampigia rafiki yake, ambaye rafiki yangu, naomba kesho nije na familia yangu kwako kuwatembeleeni. Na hiyo kesho ilikuwa ni birthday ya yule anaenda kutembelewa mtoto wake. Sasa na yule baba ataka kumfanyia surprise mtoto wake asijue, akamwambia rafiki yake, rafiki yangu, ukija nenda duka fulani nichukulie keki fulani. Akaagiza keki ambayo kwamba ni ya gharama ya hali ya juu, niletee, kisha ukifika huko nitakukabidhi hela zako. Mimi nataka kumfanyia surprise mtoto wangu asijue. Basi huyo afurahi, akasema rafiki yake amemwagiza. Ameenda amenunua keki nzuri ile kwa gharama ya hali ya juu. Siku iliyofuata amepeleka keki, watu wamekula, ameketi pale ametulia. Jioni imefika, yuenda zake, akajua huyu rafiki yangu atanipa hela yangu, si ndio? Lakini baada ya jioni kufika, jamaa yuaenda, alichopewa ni fungu katika ile keki. Jamaa amekata, akamwambia bana, na hii utawapelekea watoto wako, lakini pesa hakupewa. Jamaa ameondoka, ameingia kwa gari na mke wake alalamika, mambo ya kutumiana haya.
Yaani anaambia ninunulie alafu baadaye kulipa mpaka tuanze kusumbuana. Alisema nikifika atanipa, hajanipa. Mambo gani haya? Mimi lazima nitampigia, sitaki urafiki huu kumtegemea mwingine. Wanasema idha taghayyarat alalaqa ila ta'alluq tadahwarat. Idha taghayyarat alalaqa ila ta'alluq tadahwarat. Yani mahusiano yakibadilika kutoka katika mahusiano ikaja kwa kutegemeana. Ikitoka sasa ni mahusiano ikaja sasa ni mwingine anamtegemea mwingine, basi mahusiano hayo lazima yavunjike. Sasa huyu ashaona ametegemewa, si ndio? Alalamika njiani, rafiki yangu yukoje huyu, mambo gani? Mke wake amtuliza, lakini hatulii. Fika nyumbani, amepokea watoto wake nini, akawaita watoto, basi hii keki pia iliyopewa bora muile tu, lakini yuko na dhiki katika moyo wake, yani ile pesa yangu nilikuwa nimeipangia, ameniharibia budget. Subhana Malik al-Quddus. Alipoitoa ile keki ataka kuila, kumbe yule rafiki yake amemwekea kibunda katika ile sehemu aliyoweka keki kumfanyia surprise. Kisha amemwekea barua, akamwandikia, akamwambia, rafiki yangu, najua unanipenda sana, huwezi dai pesa yako uliotumia kwa ajili yangu, ndo maana sikutaka kurudishia pale, kwa sababu ungeikataa, nikaamua nikuwekea hapa ndani ili uipate huko mbele ya safari. Sasa ajui ampigie rafiki amuombe radhi ama vipi? Dhana mbaya ikapelekea karibia ugomvi uingie, watu wakose kuelewana. Jiziwie, jiziwie sana, usimuudhi yoyote kwa kumdhania chochote kibaya na kusema chochote kibaya na kumfanyia chochote kibaya. Kule Mombasa pale ninapoketi mimi, huwa tunapaki magari yetu chini. Sasa kunao kulingana na vile unavyotangulia wewe kuingia mapema ndio unapaki, mwingine apaki nyuma yako hivyo. Lakini ikiwa unataka kutoka mapema, lazima yule aliyopaki nyuma yako aitwe atoe gari, kisha yule ndo atoke. Sasa siku moja gari ilipakiwa pale, nimeitwa siku ya kwanza mimi, gari iko nyuma, nitoe. Nikaja kawasha gari, yule dada yuko mbele, sio Muislamu, yataka kuwahi kanisani. Naacha gari ya nguruma, kisha natoa nje na hiyo atoka. Siku inayofuatia baada ya muda pia ikaja tena hali hiyo, naacha gari ya nguruma, kisha natoa hiyo atoka. Siku ya tatu dada amenifuata na hasira, bana, mbona unanifanyia maudhi hivi? Nimevumilia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ukija badala utoe gari yako haraka niwanie kwa ibada yangu kanisani, wewe unaketi hapo ndani ya gari kuchezea simu yako mpaka utosheke ndo utoe ili mimi nichelewe kanisani. Nikamwambia samahani dada, wewe ukichelewa kanisani mimi nafaidika nini? Kwa sababu kanisani unapoenda na hapo unapobakia, kwa imani yangu mimi naona ni sawa tu, ama kuna tofauti? Sasa mimi nafaidika nini? Sasa yule dada na hasira, mimi nikamwambia samahani, hii gari nachelewa kuitoa kwa sababu ya petroli. Nikiwasha inatakikana ingurume kwa kiasi fulani, kuna taa ya rangi ya samawati, rangi ya blue, mpaka hiyo taa izime ndio naruhusiwa kuondosha gari. Lakini nikiwasha tu kuondosha gari, hiyo oil haijasambaa vizuri kwa engine, italeta shida. Yeye kimtizamo wake ameona mimi nachelewa kuitoa ili nimcheleweshe wewe. Lakini saa hizi nilipomfahamisha kweli ile dhana mbaya itakuwa kumbe kutokea siku ya kwanza ameona mimi namchelewesha. Kwa hiyo tuishini ya jamaa, tukijiziwia usimuudhi yoyote. Na hii dini ya Kiislamu imejali hisia za watu. Usiketi wewe waongea chochote ima kwa kudai watetea dini. Mwenye kupenda dini anapima maneno anayoongea. Ndio ukaona Allah alipotuambia tuongee maneno mazuri, hakusema tuongee na maneno mazuri na waumini, amesema na watu. Waqulu linnasi Husna. Bali aya nyingine inasema wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Uongeleshe watu maneno mazuri, uangalie maneno yako unayotoa. Kuna vitu viwili, kuna maneno ya ukweli na kuna maneno mazuri. Yaweza kuwa ya ukweli lakini sio mazuri, naweza kuwa ni mazuri lakini sio ya ukweli. Lakini yakiwa ni ya ukweli na mazuri ni vizuri zaidi. Tumefahamiana? Na hapa ndio ndugu zetu wengi wanakosa kuelewa. Siku zote ukiambiwa maneno ya ukweli kwa njia mbaya ni ngumu kuyakubali, lakini ukiambiwa maneno ya urongo na upotovu kwa njia nzuri ni rahisi kukubali. Iblis alisemaje? Wakasamahuma inni lakuma lamina nasihin fadallahuma bighurur. Alisema mimi nimempatia nasaha Adam, ni mwenye kutoa nasaha. Ilikuwa inatoa nasaha kumwelekeza kwa jambo zuri ama baya. Adam alikubali kwa sababu ni jambo baya, ama alikubali kwa sababu ametumia njia nzuri? Si alikubali kwa sababu ametumia njia nzuri. Hata ndugu zake Yusuf walipokuwa kutoka kwenda kumuua Yusuf, walikuja kwa babao wakamwambiaje baba yao? Walimwambia
Ya abana la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun.
la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Tuache tutoke, mbona utuamini kwa ndugu yetu Yusuf na sisi tutoka naye, sisi ni wenye kumpa nasaha. Walikuja kwa picha ya kutoa nasaha kwa mdogo wao, lakini kumbe wanaenda mkandamiza mdogo wao. Na walipoeleza maneno haya, baba alikubali kumtoa mdogo wao, sio? Kwa hiyo sio kila wakati anayekataa nasaha zako ni kwa kuwa hapendi haki, lakini mara nyingine uslubu mnaotumia inatufanya tukatae mnaotuambia. Unanielewa? Kwa hiyo lazima tuweze kujipima, tusiwaudhi watu kwa maneno yetu wala matendo yetu, na tusiwadhanie watu vibaya. Naona muda umesonga sana na insha imekaribia, lakini jambo la tatu nikiligusia kwa haraka haraka, asema kasbul halal, kuchuma kitu cha halali. Uishi ukiwa unachuma kitu cha halali. Nilifurahi sana kumuona au kusikia ama kusoma mke mmoja anamwambia mume wake, inna qad nasbiru ala harri al-ju' walakin la nastati'u an nasbira ala harri an-nar. Ewe mume wangu, hakika mimi na watoto wangu tuna uwezo wa kusubiria ukali wa njaa, lakini hatuna uwezo wa kusubiria ukali wa moto. Na lau wazazi wetu wangejali kula cha halali na kuchuma cha halali, wallahi wangepatikana watoto ambao kwamba hawana mwelekeo. Sisemi mtoto yoyote asiyokuwa na mwelekeo amelishwa kisichokuwa cha halali, lakini nasema mara nyingi watu wa kila kisichokuwa cha halali wanakosa mwelekeo wa dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, chochote kilichokuzwa kwa haramu kinakuwa makazi yake ni motoni. Hadithi nimesahau hadithi ningewaletea, lakini inamaanisha chochote kilichokuzwa kwa haramu makazi yake inakuwa wapi? Motoni. Moja kwa moja kikuzwa kwa haramu makazi ni motoni. La, pale anapokuzwa kwa vitu vya haramu vinachangia afanye mambo ya haramu na mwisho aingie motoni. Hiyo ndo makusudio. Lakini pale utakapoenda mbio mtoto wako ale kilichokuwa cha halali moja kwa moja, basi biidhnillah, kama ulivyohifadhi ale cha halali, na Allah atamuhifadhi ale awe kwa maadili mazuri. Ndio kaona Allah katika Qur'an yasema, ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba.
Enyi watu, kuleni yaliyomo katika ardhi hii cha halali kizuri. Allah sema ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah sema ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Aya zote hizi zinatuamrisha tule vizuri. Hivi ndugu zangu, vijana wenzangu, vyakula vizuri vimekosekana mpaka tunakimbilia kula visivyokuwa vizuri. Wazee wetu walikuwa wanakula kwa sababu mbili. Wanakula kwa sababu wako na njaa, na wanakula kwa sababu wanachokula kina faida kwa mwili wao. Lakini vijana wa leo wanakula wakishiba. Wanakula wakishiba. Sijui mnanielewa. Wakati gani mtu yokula ikiwa ameshiba? Kule kwetu Mombasa vijana wengi wanakula miraa. Wao wenyewe wanaambiana, ukila miraa aliyokuwa na njaa itakuletea tabu, maji ya mwili yatakauka. Kwa hiyo lazima ushibe ndo ule. Kisha wanakuambia kuna miraa ina tofauti, pia kuna miraa inaitwa miguu ya njiwa. Najua hiyo miguu ya njiwa, ukwambia hii ndo maini yenyewe, maini yenyewe. Unatoa hela nyingi kwa kukula kitu ambacho kwamba kina madhara aina tatu ama nne kwako. Madhara ya kwanza, kutalifisha hela yako. Madhara ya pili, kuharibu afya yako. Madhara ya tatu, kubomoa nyumba yako. Madhara ya nne, kula cha haramu na Allah atakuhesabu na adhabu inakungoja. Natumai vijana mnanielewa, lakini wale wanaokula miraa huwa mara nyingi ile miraa wakiwa wamenunua dharba yao wanaweka wapi katika mfuko? Wanaweka kwa mfuko wa mbele ama wa nyuma? Eh? Nijibuni bana, sitakwambia kwamba wala. Ya, mimi najua huko amuli huko. Lakini Zanzibar hamna. Mashallah. Na Allah jalie isipatikane. Maana ni matatizo. Huwa mara nyingi wanaokula miraa wanaweka katika mfuko wa nyuma huko. Dharba yao wanaweka katika mfuko wa pale inapowekwa ni ishara tosha kuonyesha si nzuri. Waonaje mahamri, mandazi yako mfuko wa nyuma, alafu utolewe, utakula kweli? Huwezi kula kwa sababu imewekwa sehemu si nzuri. Kwa hiyo hiyo yenyewe yako sehemu si nzuri kwa sababu yenyewe si nzuri. Sasa ni lazima ule kitu cha halali. Wazee wetu wanakula ukiwa na njaa, lakini vijana wakila miraa wanakula wakiwa wameshiba. Na wazee wetu wanakula kilichokuwa na faida, na hichi wanachokula kina nini? Madhara. Chumo cha halali ni muhimu sana. Ule kitu cha halali. Sheikh, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza hadithi ya yule mtu akasema ya kuwa mtu anatoka safari, anaenda safari, ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila samaa, mtu anaenda safari mpaka safari ile inajalia nguo yake, miguu yake inabeba vumbi, na kichwani kwake katika nywele zake imejaa vumbi. Bimaana kitu cha kwanza sababu ya kujibiwa dua yake ni kuwa yeye ni nani? Msafiri. Na kitu cha pili, yamuddu yadayhi ila samaa, ananyoosha mikono yake mbinguni. Pia hii ni sababu ya kujibiwa nini? Dua yake. Na kitu cha tatu, anamuomba Allah dua, sema ya Rabbi, ya Rabbi, kutumia neno ya Rabbi. Hili ni neno ambalo kwamba Iblisi amelitumia, dua yake ikakubaliwa baada kuwa amelaaniwa. Rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, aliomba dua kwa neno hili, dua ikakubaliwa. Na manabii wote katika Qur'an wameomba dua na neno hili. Rabbi ja'alni muqima salati min dhurriyyati, Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Nuh akasema Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lilmu'minina wal mu'minat. Nabii Allah Zakaria, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Nabii Allah Suleiman, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Kwa hiyo na huyu mtu yuko kwa safari kwanza, amenyoosha mikono yake, kisha anaomba dua kwa kusema ya Rabbi. Lakini Mtume anasema wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Ni mtu ambaye kwamba chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, Ameleleka akainukia kwa haramu, fa anna yustajabu lidhalik, vipi atajibiwa mtu huyu? Kwa hiyo hawezi jibiwa kwa sababu anakula kilichokuwa cha halali. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi akiomba dua, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbal. Aomba elimu yenye manufaa. Hii elimu yenye manufaa ndio itampelekea ajue kuchanganua riziki nzuri ni hii, na hii elimu yenye manufaa ndio itampelekea ajue atafanya amali yake ya ibada kwa mwelekeo upi, ili biidhnillah iweze kufanyaje, kukubaliwa. Na riziki iliyokuwa tayyib ni ile ambayo kwamba asili yake ni tayyib na imechumwa kwa njia tayyib. Asili yake ni nzuri na imechumwa vizuri. Inaweza kuwa asili ni nzuri imechumwa vibaya, inaweza kuwa imechumwa vizuri lakini asili ni mbaya. Kwa hiyo vyote viwili viwe pamoja. Ikiwa yule aliyechuma kwa njia ya halali ataulizwa amechumaje na ametumiaje, je, yule anayechuma kwa njia ya haramu ni swali gani tena ataulizwa? Nahitimisha muhadhara wangu huu kwa mashairi yanayosema tusiangalie tu si kuchuma mali nyingi, kwa sababu watu wengi wanataka mali nyingi, na hii ndio dunia uhalisia ilivyokuwa. Ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Hii ndio uhalisia wa dunia, na kila mmoja atakapata nyingi, hasa kwa upande wa mali, bila kujali anachumaje. Anasema mshairi, mali kulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madaw lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu hadhihi ad-dunya mururun wa inqida'un wa irtihalu lan yadhalla almar'u fiha laysa fi ad-dunya ma'alu in ya'ish fiha sinina sawfa taghshahu ar-rimalu إن أطال الله عمرا إن في العقبى زوال فاغتنم دنياك خيرا فالبقى فيها محال. Anasema mali kulli nasi malu. Kwa nini watu wote wamelemea upande wa haramu, wameghafilika, wako huko tu? Lam yaud linnasi balu, bado watu hawataki kuzinduka na akili warudie, wajue la sahihi kufanya ni gani. Yaknizuna almala hubba, wanaikusanya mali kwa mapenzi. Wa innahu lihubbi alkhairi la shadid wa tuhibbuna almala hubban jamma. Sasa mshairi anauliza, hal yutilu alumra malu, je, hii mali tunayoikusanya kwa wingi inaweza kutuongezea umri au kufanya umri wetu wa mrefu? Au madau lilqabri yawman hal yurafiquhum riyal, au siku watakapopelekwa makaburini zile mali zitasuhubiana na sisi kwenda huko zitusaidie? Au idha sanuhu kanzan hal lidari lkhuldi nalu, au pale tunapozihifadhi hizi mali tukazirundika tunaweza zitumia kununua pepo ya Allah. Hadhihi dunya mururun wa inqida'un wa irtihalu, hii dunia tunapita na itaisha na tutaondoka. La yadhalla almar'u fiha, hakuna yoyote ataishi milele juu ya dunia hii. Inna fil uqba zawalu in ya'ish fiha sinina sawfa taghshahu ar-rimalu in atala Allahu umra inna fil uqba zawalu. Ukiishi muda mrefu kuna siku utafinikwa na mchanga. Na uhalisia dunia ni yenye kumalizika. Dunia ni kullu man alaiha fan, na akhira ni wala al-akhiratu khairun wa abqa. Basi faidika na dunia yako kwa kufanya mazuri, kwa sababu kubakia juu ya dunia hii milele ni kitu kisichowezekana. Sasa ndugu zangu, nimeongelea kwanza ghina nafs, pili kaful adha, na tatu kasbul halal. Naona nimechukua muda mwingi sana, mtaniwia radhi kwa mengi niliongea, natumai japo mawili au matatu umefaidika nayo, na ombi langu litabakia pale pale.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahe.